Karibu Zainab Online TV, elimu na maarifa.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi alladhi zallala bil mauti riqab al jababira wa anha bil mauti amal al qayasira fanaqalahum bil mauti min sa'ati al qusuri ila dhiqi al qubur wa min dhiya'i al buyuti ila dhulmati al luhud. Subhana al kabir al muta'al, subhana al wahid al ahad al fard as samad. Wassalatu wassalamu ala khairil wara, ala ashraf man masha ala al-ardi, ala man udhiya fi sabilillahi fasabara wajahada fillahi haqqa jihadihi hatta tarakana ala al-mahajjati al-bayda layluha kanahariha la yazighu anha illa halik. Salatan wa salaman أتمين دائمين ما تعاقب الليل والنهار. أما بعد، فيا معشر الإخوة، لقد من الله علينا إذ أخرجنا من بيوتنا ومن أشغالنا وأماكننا شتى وجمعنا في هذا البيت. هذا بيت من بيوت الله. ثبت الحديث عن النبي صلى الله عليه وآله وسلم أنه قال: ما اجتمع قوم في بيت من بيوت الله يتلون كتاب الله ويتدارسونه بينهم إلا نزلت عليهم السكينة وغشيتهم الرحمة وحفتهم الملائكة وذكرهم الله في من عنده، au kama qala alayhi salatu wassalam. Ndugu zangu wapenzi watukufu, ama baada ya kumshukuru Allah tabaraka wa taala na kumtakia ziada za rehma mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam, ama kwa hakika Mola wetu mlezi amefanya wema mkubwa sana alipotutoa kutoka katika majumba yetu, kutoka katika maeneo yetu mbalimbali, na akatukusanya katika hii nyumba. Hii ni nyumba miongoni mwa nyumba zake Allah. Imethibiti hadithi kutoka kwa mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallama, mtume anasema: majtama qaumun fi baiti min buyuti llah, hawajakusanyika watu katika nyumba miongoni mwa nyumba za Allah, wakawa wamekaa kwa ajili ya kusoma kitabu cha Allah, lakini pia wanadarasishana baina yao, isipokuwa utulivu washukia watu hao. Nazalat alayhim sakina wa ghashiyatuhum rahma, na rehma za Allah pia huwa zinawafunika na malaika huwa wanawazunguka. Wa dhakarahum Allahu fi man indahu, lakini pia Allah huwa anawataja kwa wale waliokuwako kwake huko mbinguni. Ndugu zangu katika imani, mimi nimeteuliwa kuwa miongoni mwa wazungumzaji katika hadhara hii. Hadhara hii ambayo tunasema ni hadhara ya kielimu. Lengo kubwa ni kujibu, au kwa lugha nyingine naweza kusema kutandua au kubomoa nyumba ya buibui. Katika hii dunia hakuna nyumba ambayo ni nyonge kama nyumba ya buibui. Haimsaidii kujikinga na mvua wala jua, lakini pia haimsaidii kujilinda dhidi ya maadui zake.
Allah anatuambia wa inna awhana albuyuti la baitul ankabuti law kanu ya'lamun, na kwa hakika kabisa hakuna nyumba iliyokuwa dhaifu kuliko zote duniani kama nyumba ya buibui. Lakini haya lau kanu ya'lamun, lau kama wangelikuwa wanajua. Ndugu zangu katika imani, pia tunalifanya jambo hili kwa lengo la kuwanusuru ndugu zetu ambao wanafanya dhulma, na pia kuwanusuru ndugu zetu ambao wanadhulumiwa. Sisi tunaamini hivyo katika istilahi au katika maajimi lugha, inapozungumzwa dhulma, dhulma maana yake ni ibaratun ani taaddi ani alhaqi ila albatili, ni ibara inayokusudia ni kupetuka mipaka, kuivuka ile haki ambayo mtu anatakiwa aifanye au afanyiwe, na kwa lugha nyingine inaitwa aljawr, ni jeuri. Waqila mujawazatul haddi, kupetuka mipaka. Na dhulma maana yake pia wad'u shay'i, ni kuweka kitu fi ghairi mawdhihi almukhtasi bihi, kuweka kitu mahala ambako si pake. Yani unachukua kitu unakwenda kukiweka mahala ambako si pake, na hilo mtu anaweza kulifanya imma binukswanin, kwa kupunguza vitu, au biziadatin, au kwa kuongeza ongeza vitu. Hiyo ndo maana halisi ya dhulma. Sasa iko dhulma inaendelea kufanywa. Kuna watu kwa makusudi wameamua kuifanya dhulma, na sisi kwa kuyatekeleza maagizo ya mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallama tunawajibika. Yani sio sunna, ili jambo kwetu ni wajibu. Mtume anasema unsur akhaka dhaliman au madhluman, mnusuru ndugu yako ima awe anafanya dhulma yeye au yule ambaye amedhulumiwa. Wote hao wawili wanahitaji kudhulumiwa. Nani anayedhulumiwa? Hapa kuna kundi ambalo linadhulumiwa, linafanyiwa mambo sivyo ndivyo. Wako watu wanadhulumiwa, na tutaeleza baadhi ya sura za dhulma dhidi ya hili kundi. Ndugu zangu, miongoni mwa sura za dhulma ambazo zinafanywa dhidi ya kundi la dawa na tablighi, sura ya kwanza katika sura za dhulma ambazo zinafanyika ni kuwapa au kuwaita kwa majina mabaya watu wa dawa na tablighi, kuwaita kwa majina mabaya, majina ambayo hawastahiki kuitwa kwa majina hayo, lengo likiwa ni kuwafanya wanuke, wasisikilizwe, wasisogelewe, wapuuzwe. Haya mambo lau kama yangekuwa yanafanywa na wasiokuwa Waislamu tusingeshangaa, kwa sababu hiyo ni asili yao. Haya mambo yangekuwa yanafanywa na wasiokuwa Waislamu tusingeshangaa, kwa sababu hiyo ni asili yao.
Walimwita mtume wetu Muhammadin sallallahu alayhi wa alihi wasallam majina mengi sana mabaya. Walimwita mwenda wazimu, walimwita muongo, walimwita mshari, walimwita mchawi, walimwita kuhani, walimwita abetar, pia walimwita mpotevu na majina mengine mengi ambayo yamethibiti ndani ya kitabu na sunna. Hawa makafiri hawa hawakuishia katika kumwita mtume wetu peke yake kwa majina mabaya, lengo kuwakimbiza watu wasimsogelee, wasimsikilize, wampuuze, waachane naye. Katika kitabu Wiqayatul Insani min aljinni washaitan zimeorodheshwa ndani yake njia ambazo shaitani laanatullahi alayhi huwa anazitumia katika kuwapoteza wanadamu. Moja kati ya njia hizo ni tasmiyatu alkhairati bil asma'il mukhabbatha, ni kuyapa mambo mema majina mabaya. Wa tasmiyatu almaasi wal munkarati bil asma'il muhabbaba, na kuyapa mambo mabaya maovu majina mazuri. Hata ule mti ambao mzee Adam alikatazwa kwamba asiusogelee, asiule, shetani aliupa jina zuri. Alikwenda kwa Adam akamwambia, nisikufahamishe juu ya mti ambao ukiula utakaa humu milele hautakufa. Aliupa jina akauita shajaratul khuldi, mti wa uzima wa milele. Jambo baya ambalo amekatazwa na Allah, sheitani kaja kalipa jina zuri, Adamu akashawishika. Kwa hiyo kuwapa majina mabaya watu wema, manabii, wale waliowafuata manabii, huu ulikuwa ni mwenendo wa shaitani, mwenendo wa makafiri, mwenendo wasioutakia mema Uislamu. Huu ni mwenendo wao. Sasa tunashangaa kuyaona haya yakibebwa na Waislamu wenzetu na kuyatumia kama silaha. Tunasema hii ni dhulma, hamstahili nyie kufanya mambo haya. Haya kuna watu wanatakiwa wayafanye, lakini sio nyie. Hawakuishia kwa mtume wale jamaa, mpaka watu wa kawaida pia ambao walimkubali bwana mtume na wenyewe pia walipata majina mabaya. Innal ladhina ajramu kanu minal ladhina amanu yadhhakun wa idha marru bihim yataghamazun wa idha inqalabu ila ahlihim inqalabu fakihin wa idha ra'awhum qalu inna haula'i ladhallun. Hawa ndio makafiri. Hakika wale ambao ni watu wabaya, watu waovu, kanu minal ladhina amanu yadhhakuna. Kwanza sifa yao kubwa ni kuwa na tabia ya kuwacheka waumini, kuwafanyia kejeli ya vicheko na matendo mengine ya kuwaonyesha kwamba nyie sio lolote, si chochote. Wa idha marru bihim yataghamazun, na waumini wanapopita karibu na hawa watu yataghamazun, huwa wanakonyezana, oya oya oya, linapita hilo, linapita hilo, tablighiyu linapita. Yataghamazun wa idha inqalabu ila ahlihim inqalabu fakihin, na wanapogeuka wakaenda kwa watu wao wakakutana wenyewe kwa wenyewe katika maskani zao na vijiwe vyao, huwa wanakwenda wakifurahi, wakielezana yale makejeli waliowafanyia waumini. Wa idha raawhum qalu, na wanapowaona pia huwa wanasema inna haulai ladhalun. Wakiwaona watu wana vilemba vyao, watu wana mizigo yao, watu wanakwenda katika njia ya Allah, wanasema inna haulai ladhalun, hakika hao wamepotea, hawa ni wapotevu.
Haya ni mambo yalikuwa yanafanywa na wasiokuwa Waislamu. Tunashangaa kuna nini nyuma ya haya yanayoendelea. Waliwaita Waislamu kuwa ni madhaluna, wamepotea, lakini pia waliwaita Waislamu kuwa ni sufaha. Waliwaita sufaha. Wa idha qila lahum aminu kama amana an-nasu qalu anu'minu kama amana sufaha. Sufaha, waliwaita sufaha. Makafiri waliwaita Waislamu kwamba hawa ni masufaha. Ndugu zangu, hili neno sufaha hatuwezi kuliacha kwa sababu niko hapa kwa ajili ya kutandua nyumba ya buibui. Sufaha katika lugha ya Kiarabu min fi'li safiha. Katika lugha ya Kiarabu neno sufaha, sufaha kwanza ni jamu ya safi. Safi ni mmoja, wakiwa wengi wanakuwa sufaha, na sufaha linatokana na fi'li safiha, bimaana jahila watasha wa hamuka wa nakasa akluhu. Huyo ndio safi. Maana yake ni mtu ambaye mwehu, kwanza ni mjinga, mwehu, mpumbavu, mwenye mapungufu ya akili. Kwa lugha nyingine anaitwa juha. Anaitwa nani? Juha. Sasa kwa maana ya jumla, mtu safihi ni mtu gani? Ni yule mtu ambaye anayeshindwa kuelewa jambo hata kama akielezwa na kubainishiwa kwa hoja zilizo wazi kabisa. Huyo ndio safihi. Siku moja huyo safihi ambaye Kiswahili tunamwita Juha, Juha siku moja alikuwa na rafiki yake maeneo fulani. Pakaibuka mzozo kati ya Juha na rafiki yake kuhusiana na kunguru aliyekuwa juu ya mti. Juha, rafiki yake Juha anamwambia Juha, "E bwana Juha, yule pale juu ya mti ni kunguru." Juha anasema yule ni mbuzi, sio kunguru. Mara ya pili rafiki yake Juha anamwambia Juha, "E bwana, yule ni kunguru." Juha amekazana anadai kwamba yule ni mbuzi. Katika ule mjadala mkali kweli kweli, mara ghafla yule kunguru akaruka kutoka katika mti. Rafiki yake Juha akamwambia, si umeona kunguru ameruka yule? Si umeona? Juha akamwambia, yule ni mbuzi hata kama ameruka. Yule ni mbuzi hata kama amefanyaje? Unamwona Juha eh? Waislamu mnamwona Juha eh? Ni mtu ambaye haelewi hata kama utamletea hoja zilizokuwa wazi kabisa kwamba hiki ni kiti, hii ni nyumba, atakwambia sio nyumba, ni bajaji. Ni mtu ambaye yani hata umletee huyu ndiyo Juha, na uwezi kuwa katika hali kama hii endapo kama akili zako zimesalimika. Lazima kutakuwa kuna misumari fulani imeregea ndani ya kichwa. Hilo ndio linalokupelekea kuyaona mambo nyuma mbele, mbele nyuma. Huo ni ujuha. Sasa huyu ndio safihi. Hawa wakiwa wengi wanaitwa sufaha. Sasa inshallah, nimeambiwa mwisho hapa na dakika 10 ni stop kwanza, alafu tunarudi baada ya sala. Baada ya sala hapa mbaki mtulie na kazi na nyie leo, msikimbie kimbie. Tunaelewana eh? Nataka tuje kumtazama kwanza huyu Juha. Hawa majuha sio sie tu wanaotupa shida na tabu, hata mashekhe zetu pia waliwataabisha. Kwa hiyo tukirudi baada ya magharibi tutaanza kuja kuangalia fatawa na kisa ambacho Sheikh Muhammad Uthaymeen aliwahi kukutana nacho cha mtu Juha Aliyekuwa akijaribu kumweleza majambo na uhalisia kisha anayakataa, pamoja na kuwekewa wazi hoja zilizokuwa wazi kabisa mbele yake. Aqulu qawli hadha wastaghfirullaha li wa lakum, wassalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Acha kukata tamaa katika maisha. Mimi nimehangaika sana katika maisha yangu, lakini baada ya kutumia mafuta haya kiboko ya Zaina Yasi yenye kubatilisha uchawi, kufukuza mashaitani, kufungua vifungo vya kichawi katika maisha, kung'arisha nyota, inarejesha mvuto, inafukuza chuma ulete, inaondoa maumivu na kuondoa uchovu kwa kuchua, na kubwa zaidi, kurejesha nguvu za kiume na kurejesha ladha ya tendo la ndoa kwa waliorogwa au wenye kusumbuliwa na jini mahaba.
Mafuta ya Zaina Yasi yanapatikana katika duka la dawa za Kisuna la Abu Jadawi Islamic Dua Center lililopo Mbugani soko jipya jijini Mwanza. Kwa mawasiliano zaidi piga simu namba 0763 70 95 05 au 0789 70 95 05. Ili kupata haya na mengine mengi, usiache kusubscribe Zainab Online TV.